Na watangazaji wa kituo cha redio cha Coro FM hii leo wametoa msaada wa chakula kwa kituo cha urekebishaji tabia cha Sisters of Emmanuel katika eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, ambacho kinaongoza mpango wa kusaidia waraibu wa pombe katika eneo hilo. Akiwashukuru baada ya kupokea msaada huo, mtawa msimamizi wa kituo hicho Mary Nyambura amebainisha kwamba kufikia sasa zaidi ya waraibu 70 wamerekebishwa kupitia ushauri-nasaha katika kati ya kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Katika kanisa Katoliki la Joseph the Worker huko Gatanga, kaunti ya Murang'a, kundi la wadau wa kituo cha Emmanuel Self kinachoendesha mpango wa urekebishaji wa mienendo ya waraibu walijiunga na waumini wengine kwa ibada ya Jumapili kabla ya hafla yao ya ushauri-nasaha.
Our bishop in the diocese had requested us to, he requested the pioneers, I'm a pioneer, to help those who are living, those who are alcoholics, addicted, and who even spend nights outside their homes, to come back to home and come back to the church. Since I had that passion, I felt compelled now to go out to the shopping center and find a few. And I said, if only one will be converted, I'll be very happy. So I would go call them, we would pray together with them, read the Bible and share, and then they would go back to their work. They would go to look for jobs. So slowly by slowly, I realized very many were coming for those prayers. So we would pray and we would share the Bible together.
John Macharia mwenye umri wa miaka 40 aelezea safari yake ya kujinusuru kutokana na uraibu. Anasimulia jinsi unywaji pombe ulivyosababisha akapoteza kazi na hata familia yake.
I was addicted to alcohol and alcohol abuse, and it made my life to be very complicated. I now divorced my family, my job, and eventually I got sacked from there, my job, till the time I came across Sisters of Emmanuel Group.
Naye Jesse Njuguna mwenye umri wa miaka 37 aliye kwenye mchakato wa kurekebishwa kwa sasa anasema safari yake ya uraibu kwa pombe iling'oa nanga mwongo mmoja uliopita, hali iliyomchochea kuacha masomo.
Alcohol is very, it took away even my education and skills. Initially I was a rugby player. Now, before now I came to realize I cannot handle the ball. I cannot charge my opponent because of alcohol. So alcohol to me is just something that makes the youth get lost very and feel worthless.
Yamkini kupitia mpango wa ushauri-nasaha wa Sisters of Emmanuel Gatanga, wawili hao na wengine wengi wamerekebishwa wakarekebika.
Were it not for the Sisters of Emmanuel, through prayers, knowing our own selves and getting to know that personal rehabilitation and knowing someone's self is the best weapon upon liquor. I don't know, my friends have lost so many through alcohol, and it's very unfair to see some people go to death through alcohol.
For a person to lead a drug-free life is in the state of mind. First of all, you accept yourself, you accept the problem which is there, and then you now take the minds and put them in a constructive way.
Siku ya Jumapili, kundi hilo lilipokea msaada wa chakula kutoka kwa watangazaji wa kituo cha Coro FM, Seneta maalum Veronica Maina na wakfu wa King'ara.
This will take us miles ahead because when we meet, we like sharing. In fact, even in sharing, we build each other.
Ikipongeza wema huo, wana Sister of Emmanuel walitoa wito kwa Wasamaria wengine kuwasaidia watu wengi waliozama katika lindi la uraibu wa pombe. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.